Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Wolper pamoja na Diamond Platnumz na NJ. Wolper bwana, kwa mara ya kwanza toka miaka mingi sana zimekatika, hajawahi kumposti Diamond Platnumz kwenye akaunti yake Instagram. Kwa mara ya kwanza bwana, siku ya jana usiku aliweza kuposti picha za Diamond Platnumz akiwa na NJ mtoto wake wakiwa katika siku yao pendwa kabisa, kumbukumbu ya kuzaliwa. Watu wengi kiukweli wameweza kushangazwa na hicho kitu na wengine wakiunganisha dot kuhusiana na ile taarifa ambayo alitoa Juma Lokole kwamba bwana Wolper pamoja na Rich Mitindo ameshaachana. Kwa sasa hivi kila mmoja yuko na maisha yake. Ndio maana Wolper ameweza kumposti Diamond Platnumz, ambapo tunafahamu Wolper na Diamond ni mtu na ex wake, au sio? Kutokana na kitu ambacho Harmonize aliweza kukiongea kwamba bwana, kuna wakati Wolper akatamani mpaka kumzalia mtoto wa kiume Diamond Platnumz, ambaye sasa kipindi hicho Zanzibar Boss Lady ndo alikuwa amemzaa Tiffah. Diamond akafatwa na Wolper. Wolper akamwambia Diamond kwamba bwana, mimi nataka nikuzalie mtoto wa kiume kwa sababu wa kike tayari uko naye. Unaona bwana. So yeah, ni mtu na ex wake. Wolper amemposti Diamond akiwa na Nasibu Kichwa, Nasibu Junior, na kuja na kusema kwamba tukio happy birthday big, ishi sana huna baya. Happy birthday big, ishi sana huna baya. Unaona bwana. Alafu yeye akaja akasema kwamba kuoa star inahitaji moyo sana. Unaona mke wako anamposti ex wake fresh kabisa. Na status anaweza kumweka kabisa pia. Huyu akaja akasema yani mimi siwezi hata kama hatuna tatizo. Huyu akaja akasema huyu bana heshima wala kwamba huyu hana heshima wala hamuogopi mume wake. Sasa sidhani kama wataishi kwa hali kama hizi. Zimeanza bado asubuhi kabisa. Mimi ningekuwa ndo mume wake leo yangeisha. Anasema mpaka kwa wachungaji tungeenda, tuachane. Hizi ni dharau za hali ya juu. Akaja akasema yani Wolper alitembeaga na Mondi au mimi ndo sijui jamani. Akaja akasema ni roho ngumu sana kwa kweli. Unawezaje kumpost ex wako? Nashangaa kabisa na mme hasemi. Ndio maana wanapenda watoto wadogo wenye hawana kitu ili wawahudumie alafu wawahukumu. Laugh out loud, maisha haya bwana. Kwa sababu kwamba vizuri mno hata ile nyimbo ya mawazo alimwimbia yeye. So huyu hapa naona amemjibu yule aliyeuliza kwamba hivi Diamond Platnumz na Wolper walishawahi kudate. So huyu hapa anasema vizuri mno hata nyimbo ya mawazo ya kwake Diamond Platnumz alimwimbia Wolper. Kwa sababu kwamba wimbo wa mawazo aliimbiwa yeye. Du, kwa sababu kwamba yani bro umeongea kweli. Ila sema alieoa si Mario. Anasema analelewa tu, kwa hiyo iko pisi. Huyu akaja akasema mtoto mdogo wewe, ulikuwa bado upo kwenye korosho kipindi hicho, mapenzi ni moto moto Diamond na Wolper. Kwa sababu kwamba punguzeni mapenzi ya kishamba, kuachana sio kugombana. Huyu akaja akasema kwamba sasa Wolper ndo kamdesignia hiyo kwamba kamdesignia hiyo nguo labda, so asisapoti. Akaja akasema kwamba kama una mapenzi ya ulimbukeni bado watu kwamba we kama bado una mapenzi ya ulimbukeni sawa, bado watu mna midomo na mapenzi ya watu ka. Anasema koma wewe, ashakuwa ex wake kwa simposti, acheni ushamba wa mapenzi bwana. Anasema kwamba hayo mapenzi ya kishamba ishapitwa na wakati. Huyu akaja akasema pia kwamba haya maisha bwana, kutokuwa na pesa kazi kwelikweli. Sijawahi sherekea sikukuu niliyokuja uchi duniani. Yaani naishi kuna muda nasahau kwamba mimi nilishawahi mimi nilizaliwa. Yakaja akasema bora wewe unasherekea, mimi naogopa watu wanaposti hata kwamba mimi naonaga tu watu wanaposti, hata mimi kuposti sijawahi. Kwa sababu kwamba du ex wako wa zamani huyo eti. Huyu akaja akasema kwani ungesema my ex boyfriend tungefanyaje? Ila Diamond kwa jua kuwapromosha hawa mastaa jamani. Akaja akasema kwamba jamani, mimi nampenda Diamond Platnumz kweli, ila sijamtamani kufanya naye mapenzi. Ni bwana kwamba nina bwana wangu mzuri sana walai, shida tu sio star. Upo anasema kwamba I really love my husband.
Niko hapa kwa fani tu. Anasema kwamba usiumie. Okay, sawa. Kwa sababu kwamba mumeo ana moyo, unamposti ex wako na yeye anaona kabisa. Hapa mwingine pia akaja akasema nimeangalia posti nyingi mzee baba hajatumia. Akaja akasema kwamba ex anapostigi kumbe na hamsemi. Haya, mwimbieni ule wimbo wa mawazo aloimbiwa. Akaja akasema yani hapa sijui nitalalaje, WOLPER ndo superstar wangu wa kike alafu Diamond Platnumz ndo superstar wangu wa kiume. Akaja akasema jamani, mtu na ex wake ila mastaa siamini jamani. Yani ulikuwa na Harmonize ukamtongoza bosi wake mpaka ukazama, na Wema Sepetu ni rafiki yako, ukamtaka bwana wake. Leo tena Kusa na Aunty Ezekiel ni rafiki, kwamba au leo tena Kusa na Aunty Ezekiel ni rafiki yako jamani. Bongo Movie sina uaminifu na nyinyi kabisa. Yakaja akasema kwamba si huyu huyu alikuwa mpenzi wako. Ina maana huyu WOLPER anajua pa kumshika huyu Diamond Platnumz na kwa wakati wake. Anasema si kwa kwamba si kwa YouTube wa jamani sijui maana gani huyu. Yakaja akasema kwamba ndo afanane hivyo jamani kama nyanya chungu, happy birthday bro. Yakaja akasema kwamba happy birthday kwao. Yani mi huu mwezi jamani kumuisha ex wangu du, alafu nimeolewa siwezi kabisa. Unaona bwana. So hapa anasema kwamba kuishi ex wake the same time ni mke wa mtu hawezi. Kwa sababu kwamba WOLPER akasema ex na ndazi anamchagua Baba P. Hapa mwingine pia akaja akasema pia kwamba nikikumbuka wewe ndo uliimbiwa ule wimbo wa mawazo I say, nitaanza kusema usiku wa manane. Akaja akasema pia kwamba happy birthday kwako ex wa WOLPER.